Mimi bibi.
Wema na kwa fadhili zako maishani mwetu. Asante kwa sababu ya wakati huu, kwa sababu ya neema yako ambayo inaendelea kutushika hata wakati huu mgumu, tunaendelea pamoja nawe na makusudi yako ya milele. Asante Bwana kwa sababu ya chakula ambacho kiko mbele yetu. Mungu, nakusihi uwezo na nguvu zako za milele zikifunike chakula hiki, kikawe baraka kwenye miili yetu na ikafanye kazi kutusukuma kwenda kwenye makusudi yako ya milele ambayo Bwana kwayo umetuacha hai duniani hata katika wakati huu mgumu. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana naomba tukushukuru. Amen.
Amen.
Ameshaenda.
Ameshaenda.
Ameenda mhubiri.
Mhubiri amekubadilisha line.
Umejuaje kama nani dapo umeisha?
Nimetoka kuangalia sasa hivi.
Davidika huko mbali.
Mimi mama, uwe na amani kabisa.
Ah ah, amani
Au ina amani. Amani ya kuambiwa uendaye.
Eti sijawahi fanya kazi mbio.
Mimi hata ukisema tatu nafanya.
Sasa mimi nikiwa nafanya tatu, yaani tangu Kigoma.
Be?
Yaani nilikuwa tangu Kigoma. Yaani nilikuwa ukiweka chakula hapo, alafu kuweka na kazi hapo,
Mimi hata ukisema tatu.
Saizi tuko Mbeya baba, hatupo Kigoma.
nilikuwa naanza kazi. Ndio hapa nasubiria muda nianze.
Tabia za namna za Kigoma.
Za tabia za Kigoma.
Hapana baba. Mimi na allergy na ugali.
Mbona amekaa mbali mbali?
Usihangaike mama. Wanaweza kaniwekea hata ili msihangaike.
Mimi sio kama Bea.
Sasa hapo hata ukisema moja mbili tatu nne, mbili tatu nne ina faida gani hapa?
Wewe hujaelewa.
Ah, sasa sijaelewa.
Tunamshukuru Mungu sana kwa Injili na chakula kimenoga mpaka naona kama hivi vingine mizigo hivi. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha tuliyotengenezewa na baba yetu ambaye amefungwa. Ni kweli hayupo, lakini ule mfumo wa kuishi kama familia bado tunauenzi sana.
Sana sana.
Sasa hapa tunakula, umeme umekatika.
Eh.
Ndio maana kidogo sura zinaonekana, sio kwamba ni simu mbovu kamera yake ni mbaya.
Kwa sababu tano wamefanya yao.
Simu yangu najitahidi sana kwenye kamera, iko vizuri sana. Ila sasa tani wamekata. Kwa hiyo tukisema jamani, muda mwingine tukisema mambo kama haya, anasema nyie mnaongea siasa. Sio siasa. Kama hapa tunakula, tuko mbinguni, ili miili yetu hii ili hubiri injili na kuomba kwa nguvu lazima tule. Mili haijengwi kwa matofali, watu wanasema. Sasa tunapoongea sisi kwamba jamani tani wanapotufanyia hivi sio vizuri. Mimi niliimba nikasema kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Nikasema mimi nimeanza siasa. Sasa kama ni siasa, si ni mbinguni.
Sogea huku.
Ndio hapa tulikuwa tunakula, umeme umekatika, unaona tunavyokula gizani gizani hapa.
Sogea tena.
Kuna watu wameweka sausage kwenye friji zinaharibika.
Sasa ukunje tu miguu hivi uweke.
Yaani
Eh, ugeukie huku.
Kuna watu unakuta pengine anaishi hapa, ana biashara zake ziko pengine Mwanjelwa wapi, umeme umekatika, yupo huku.
Yaani tu limekaa hivyo na unakaa hivi mkono unaenda hivi.
Kuja kufika kesho asubuhi anafika bidhaa zimeharibika, zimeoza kwa sababu umeme katika muda mrefu. Kwa tukiongea jamani, nimeongea sawa.
Wanatuona nyani tu.
Ni kweli. Sasa hayo tuyaache. Tupo tunakula hapa.
Na bado hamjasema.
Tumekuja kumtia moyo mama yetu kwa sababu sasa baba yetu amemfunga, mtoto amemuua. Mioyo inauma. Mioyo inauma sana. Tupo kumtia moyo mama yetu hapa na asante yeye ameturudisha nyumbani kwake, ametukaribisha kwa sababu tunajua wamemfunga baba kwa sababu ya sisi kuwepo hapa nyumbani kwao. Baba aliposema timu wote fukuza, angetufukuza. Wasingemfunga, ila kwa sababu sisi tumeendelea kuwepo kanisani hapa, tuna baba turudi kule kwa wachungaji waliokuwa wanatufundisha kwamba kuishi bila mahusiano haiwezekani, tabia nyewe watoto mjiongeze, kuna njia mbadala.
sio tu kwa wachungaji dada, kwenye
Wachungaji, mchungaji huyu tena sio tu anaishia huyu hapa dada yetu, sio tu mchungaji anaishia kufundisha.
Mchungaji wa Davidika.
Yaani mchungaji, mchungaji anawatenga vijana, afu mama mchungaji anakaa na mabinti, anamwambia mwanangu unaonaje yani hapa ukiolewa, yani mimi nilikuwa napima hisia zako, ukiolewa utakuwa unajisikia kama hivi.
Anakuwaga ni mazoezi.
Akija yule kijana fulani, yule mama mchungaji yuko na watoto wake sasa.
Kanisa amejificha mengi.
Sijajua. Kwa tukasema baba, twende kwa wale wachungaji walikuwa wanatufundisha kujizini. Baba sisi tukasema tunang'ang'ania hapa hapa. Kwa hiyo ndo kama baba yetu amemfunga, mama yetu mtoto wake amemuua, baba yetu gerezani anaumwa, hatujui anaendeleaje kwa sababu kabla ya kufungwa alikuwa anaumwa na alishindwa kutibiwa kwa sababu hospitali za Mbeya haziamini. Kwa hiyo ni kweli ni huzuni kubwa, lakini tunamshukuru Mungu sana ambaye amekuwa faraja. Kama hivi mama yetu amekaribisha nyumbani kwake, tunakula chakula, tukitoka hapo tunaenda kwenye maombi, tukimaliza kuomba tunaonyana, acha kumbuka kuoga, kumbuka kufua nguo za ndani, kumbuka kukata kucha, kumbuka kuchana nywele, kumbuka kuwa na muonekano mzuri, fanya kazi kwa bidii, uwe makini kwenye matumizi. Basi ndio kama hivi nakuta tunakula mpaka tunatoa jasho, tunakuwa mimi nilikuwa sijui kama kuna wakati nitakuja kula Kwa uhuru yani nakuwa kama hivi.
Dada Sifa, wakati unafika kuna saa mimi siwezi kushiba wali.
Kwanza naamka usiku kazia. Nanyatwa. Nachukua kidogo nakula nakula haraka haraka.
Sasa kwa nini ulikuwa na nyata? Kwa nini ulikukataza?
Sasa unakuta siku ya mfungo baba. Umeamka saa 12 kukazia inabidi ninyate. Yaani ni siku ya mfungo, naamka saa 12 na kazia na kazia na kazia, sema mfungo ili hii mchana nisione shida kukaa muda mrefu bila kula wali.
Siku ya mfungo. Ah, ili mchana ukifunga
Sasa nilipokula ugali na ndugu zangu hapa, lakini hatuoni shida, ila mtusamee sana video, nadhani inaweza kuwa na haina muonekano mzuri sana kwa sababu umeme umekatika.
Kama ni
Basi tupo kwenye nchi yetu nzuri sana sana sana. Mungu awabariki. Karibuni chakula nyumbani kwa Mbarikiwa hapa tunakula watoto.
watakuja kuwakamata.
Tena mboga adimu sana, mboga adimu sana. Unaona hakuna nyama hapa, ni njugu mawe, ni nyanya chungu, ni mboga ya maboga ikiwa na karanga. Basi tunashiba sana, tulikuwa tunajua kula ni wali, yani nyama, pilau. Tunakula kawaida hivi na tunaendelea vizuri, na unakuta anayekula nyama umtamani, anaye huyu Mungu. Basi karibuni sana.
Shukuru, naomba maji ya kunywa. Marahaba.
Sasa nimejua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu, na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani tu,
bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu. Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani. Ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji. Mnatuona nyani. Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani. Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi. Mnatuona nyani tu.
imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani tu.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani tu.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani tu.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
Mnatuona nyani tu.
Hii ni kwa sababu
Mnatuona nyani. Kwa mujibu wa katiba, viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia, kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini? Mnatuona nyani. Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu mnatuona nyani. Maisha ni magumu, kodi ziko juu. Ni kwa nini? Mnatuona nyani. Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini? Mnatuona nyani. Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara? Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.